Nzuri na Bakari Mfaume Ngalema. Mwamuzi ameshaonyesha mkono kwamba kabumbu lielekezwe Namungo. Jamal Sud. Pambana pambana Mtegeta. Weka pembeni kule kwa Ngalema. Ngalema tumbukiza ndani kule, gonga kichwa, goli maridadi kabisa lile. Akiweka kwenye nyavu. Anuari Muhajiri Jabiri akichomekea vizuri pamoja na wenzake, na anakupiga simu, anaanza kueleza tu nini kinaendelea huku Lindi. Habari za Dodoma, mupo huku tayari jambo limekwisha kufanyika. Ilichezwa nzuri ile kati ya Karie na Abubakari Mfaume Ngalema, ikatolewa kipasi ile na Mtegeta. Ngalema akaongeza assist yake ya tatu msimu huu na kumpatia Anuari Jabiri ambaye akajitwisha mzima mzima bila kujalisha kama kuna mtu ataweka mguu, akaenda moja kwa moja na mpira kupishana na goalkeeper Jonathan Nahimana. Cheza na Anuari Jabiri kwa mipango ile nyenye Reliant Lusajo anaitumbukiza ndani huko sasa, kibendera kiko chini. He, haya nafasi ile sasa kwa Bigirimana Blaise, 1-1. Walijichanganya Namungo Dodoma na wenyewe wakawalipa kwa kujichanganya. Ulienda ndani ule akaukosa kijana ule Justin Omari. Sabilo naye akajichanganya, goalkeeper naye wa Dodoma Jiji akawa tayari alishatoka mpira akapishana nao. Ukijiuliza kipa alienda kufanyaje, huwezi elewa. Assist maridadi sana ile ya Sabilo ya kisigino inamkuta Bigirimana Blaise Babi Kakuru. Joe Jamani kutoka ndani tena kwa Jamali Sudi Mtegeta, nafasi nzuri ile kwa Dodoma, bado anaingiza chini, nafasi kwa Emmanuel Martin. Emmanuel Joseph Martin pembeni kule akienda kucheza hot funk, akipatia Dodoma Jiji goli la pili, wakirudi kwenye uongozi kwa mara nyingine tena Dodoma, kama ambavyo walianza kuongoza wao, akimalizia bila papara yoyote. Bwana Makata anaangalia muda, mbona kama bado hivi kuna lingine. Jamali Sudi Mtegeta alitumbukiza Emmanuel, hakuwa na papara, akagusa ya kwanza, ya pili akausukumiza kwenye nyavu akiwa peke yake bila ya kuwa na beki yoyote ambaye anambugudhi, akakwamisha mpira ukipita katikati ya miguu ya Jonathan Nahimana ambaye alivutika kwanza kushoto kwake, mpira ulivyopigwa kulia kuja akapishana nao,